Katibu mkuu wa jumuiya ya nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani, OPEC, raia wa Nigeria Mohamed Barkindo, amefariki dunia ghafla akiwa na umri wa miaka 63. Kifo hicho kimetangazwa na afisa mkuu mtendaji wa shirika la mafuta la Nigeria NPC Mele Kyari, ambaye amesema Barkindo alifariki dunia saa 5 jana usiku. Hata hivyo hakutoa maelezo zaidi kuhusu mazingira ya kifo chake. Barkindo alikuwa nyumbani Nigeria kwa ajili ya mkutano wa kilele wa nishati mjini Abuja, na alikuwa amezungumza na Rais Muhammad Buhari hapo jana. Wakati wa mkutano huo alitoa hotuba inayoonya kuwa sekta ya mafuta na gesi ulimwenguni iko hatarini. Alitarajiwa kukabidhi wadhifa huo kwa Haitham Al-Gais wa Kuwait Agosti mwaka huu. Tangu alipochukua usukani wa OPEC mwaka 2016, Barkindo aliongoza katika nyakati ngumu kwa muungano huo wa wazalishaji mafuta, ambazo zilishuhudia masoko ya kiyumba kutokana na matukio ya kihistoria kama vile COVID-19, kutengenezwa kwa muungano wa OPEC Plus na Russia na mataifa mengine yasiyo ya OPEC na uvamizi wa Moscow nchini Ukraine.